Vipi?
Safi vipi?
Pesha kwaje?
Swali uko poa?
Sasa nipo poa wapi?
Nilikuwa nakuja kwako. Lakini mbali tumekutana tu hapa njiani, sio mbaya. Sasa tukaongea tu yakaishia tu hapa hapa.
Ulikuwa na tatizo? Poa basi, hamna shida.
Sikiza nikwambie Mo. Unafahamu fika yani katika kijiji hiki hakuna mwanaume nampenda kama Chaka. Chaka nampenda sana. Kila nikijaribu niwe karibu naye, lakini mwenzangu anielewi. Yaani kila nikimwambia mimi nakupenda, anipi jibu zuri. Na ndio maana nikaamua nikufuate wewe Moze. Sasa sijui utanisaidiaje?
Sawa. Labda tu nikwambie kitu. Kwamba mimi Moze nani Chaka ni shemeji yangu. Na kama shemeji yangu lolote nitakalomwambia Chaka hawezi kunikatalia. Ila unataka kuniambia kwamba Chaka unampenda kweli?
Yaani sana, yani Chaka nampenda, yani nampenda, yani sio siri.
Sasa nataka yani kama unampenda Chaka, ili mradi nithibitishe wewe unampenda Chaka, nikupe mtihani. Kama utaweza ukafanikiwa huo mtihani, basi jua kwamba Chaka ni lazima aje mikononi mwako.
Haya Moze, mtihani gani tena huu?
Mtihani wenyewe kwamba mimi nilikuwa nazitaka nywele za Rebeka.
Pale Moze wewe ulinitisha tu, naambia kuna mtihani. Nilijua labda mtihani huo ni mkubwa. Kumbe mtihani wenyewe ni nywele tu. Haina shida. Mimi nitakupatia hizo nywele.
Na nywele hizo unapoichukua asijue mtu yoyote yule. Hapo ndo utakuwa umetimiza mtihani wako na mimi huko nimetimiza mtihani wangu. Kwa sababu hapo tunagaiana mitihani.
Ah, poa. Sawa Moses. Nimekusikia.
Ni hapo hapo kwa sababu na mimi mwenyewe najua kwamba nikishazipata zile pale, ina maana hata siku mtapoanza mahusiano yenu ya kimapenzi na mimi iwe kama historia, yani nijue kwamba mapenzi yao yalianza wapi. Basi kama ndo hivyo basi haina shida.
Sawa. Sawa.
Mimi nitakufanyia mpango na kila kitu kitakuwa sawa, lakini sasa nilikuwa nakuomba saizi saa 8 saizi, kabla ya saa 12, kabla ya jua kuzama, inabidi hiyo issue niwe nimeshaipata. Na mimi huku nafanya jitihada juu chini, yani ili mradi nihakikishe kwamba nimefanyaje, nimezipata, nimempata Chaka na kukuletea.
Basi poa, haina shida. Nisikilize mimi.
Ah, poa.
Ah, poa.
Huku nisikii. Hapa ninapotaka kufika ndo hivyo. Jamani.
Rebecca.
Mtatu huyo. Afadhali alivyokuja labda nitapatia, maana yule mzee anamaliza mapapai yote. Yaliyokomaa yote kamaliza. Kaniachia mimi mateke leo najisikia kula mapapai. Papai hamna. Mapapai yale kule na hapo juu.
Sasa shoga yangu. Wewe hapo tu ndo yapatia, mimi ndo nitayapatia.
Achana nayo, karibu kwanza.
Ah, asante. Nikaribia hapa.
Kaa.
Mambo.
Poa vipi?
Fresh leo vipi? Yaani shoga yangu ni kila nikikaa kule nyumbani kule, labda utakuja hapo utakuja hapo. Leo nimejisikia kwenda kuchuma majani maboga hapo bondeni hapo.
Ah, twende.
Tukachuma.
Ndio twende, na mimi mwenyewe nilikuwa na hamu vile vile majani maboga.
Ah, poa.
Vipi? Majani maboga ngapi umechanua mkononi?
Ah, sasa shoga yangu hujui na wewe.
Yaka.
Asaka nini?
Aka. Sitaki usitaki wewe tabia yako. Umekuja hapa naona umeleta nywele yako. Sasa mimi leo sikusuki mpaka kwanza kunisuka mimi kwa sababu mwenyewe nimefumua nywele toka jana. Ndio kunisuka. Nataka ndio kwa umekuja mwenyewe. Uanze kunisuka mimi ndo nakusuka wewe. Maana kawaida yako wewe nikikusuka kuolewa unaanza kunisuka mimi. Ukitaka uanze kunisuka mimi.
Shoga yangu wewe sikiza nikwambie. Yaani nywele tatu tu nisuke mimi, afu mimi nitakusuka mtindo shoga yangu.
Aka. Nimekwambia mwenyewe nimefumua toka jana, nataka nije nyumbani kwako. Uanze kunisuka mimi maana wewe najua nikikusuka make tatu ananita.
Kimoja. Alafu mimi anisuka nani? Bichonja kashazeeka mikono yake inatetemeka kwenye msuka. Nianze kunisuka mimi ukitaka.
Yangu haina shida. Kaa nikusuke.
Nisuke ndio, kwani kusema haina shida ndio nini?
Wewe tena.
Unisuke zamu yako leo.
Ndio mimi nakusuka shoga yangu, yaani wewe. Nataka nikudalange mtindo huo wa maana.
Ndio unisuke. Ndio.
Hey. Shoga yangu sio kwa unywele huu.
Nachotaka unisuke leo zamu yako. Umezoea kila siku. Kusuke mimi tu alafu unakimbia.
Na wewe, nywele zako zinamba kufuru amani. Na eti kama zingekuwa ningejua zinamba hizi. Wala nisinge kusuka shoga yangu maji yote haya. Nashinda hata kujiosha.
No, uongo tu. Una akili tena.
Na nipo unifumu nywele zangu zi unisuke. Na mimi ziwe kubwa kubwa kama za kwako.
Wewe umezoea kukata kesi kutoka mwanafunzi wa shule.
Amna bwana, yaani sipendi kipeleke tu kusuka suka. Si unajua maana shoga yangu. Zangu shoga yangu, nywele zangu zinamba hizo kama zote.
Acha. Kwanza tukisukaga sikukuu na siwezi kulalamika.
Nataka nikudalange unywele huo hadi vichonja kuone usda shoga yangu.
Ndio nataka nione leo. Nini?
Nimesahau maharage nyumbani, nimeweka maji kidogo tu, yani sijui kama tena kuyawahi shoga yangu.
Tatu.
Narudi sasa hivi shoga yangu. Nashaka ukia shoga yangu.
Tena
Nakuja shoga yangu eh. Sasa hivi.
nimekukomoa wewe leo. Nataka kunipata kichwani nimsuke leo nimemkomoaje? Na anaondoka na minyo yake ile team team. Nimekukomoaje? Kila siku alizoea yeye. Nimekukomesha. Uniacha mimi hapa niache kazi yangu kuangua na nilikuuliza wewe nikusuke leo nimekukomoaje? Nimekukomoa. Naondoka kutafuta papai yangu.
Shikamoo baby.
Marahaba, hujambo?
Habari nilivyokuta kaka Moze. Mambo?
Sawa, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba.
Mguu huu ulikuwa kwako?
Una shida?
Hapana. Na mzigo wako?
Una mzigo wangu?
Ndiyo.
Mzigo gani?
Mimi sijui mzigo gani. Ila akaniambia nikuletee na nisiufungue mpaka ufike kwako wewe.
Amekupatia nani huo mzigo?
Mzigo kanituma tatu.
Ah. Hebu kwanza tuone mzigo. Asante sana. Nenda kamwambie Tatu kwamba mzigo nimeupata, nashukuru.
Sawa.
Ah, asante.
Haya, poa, baadaye.
Ah.
Moze. Habari za sasa hivi? Shikamoo. Marahaba. Jambo. Vipi? Popo.
Meli. Leo nimezipata leo kucha. Nywele hizi hapa hizi.
Mtu wangu leo umefanikiwa.
Nashukuru.
Ila sasa hii kazi inabidi tuifanye mimi na wewe usiku.
Ina maana bado unaendelea na mtihani huo?
Ndio.
Sasa bibi unanichanganya. Mara kucha. Kucha nimeenda nimechukua nimekuletea hapa. Umeniambia kucha hizi tumefeli. Ukaona haijatosha, ukanituma nywele. Nywele nimeenda nimekuletea. Nimekuletea nywele, sasa hivi unaniambia tena kwamba kuna kazi nyingine usiku ya kufanya mimi na wewe. Bibi, naona kwamba hii kazi unaonishirikisha mimi Bibi unaonekana kabisa wewe ni mshirikina. Bibi mchawi eh?
Mimi ni kungwi, na ukisikia kungwi yoyote lazima awe na ushirikina. Kwa hiyo hii kazi mimi naenda kuifanya usiku huu wa leo saa 6, inabidi tuje tuifanye mimi na wewe.
Lakini sasa bibi, mimi kazi ya kuroga naweza wapi? Hizo kazi zingine mimi bwana bibi mimi siwezi bwana, mimi kuroga siwezi. Mimi siwezi. Sasa mimi nawezaje kuroga?